Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, iliyosoma vizuri na kiongozi wetu, katibu wetu Ustadhi Sina Muhammad Mwangalazi. Nafasi inayofuata nimkaribishe Sheikh wa wilaya ya Nyamagana na mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Mwanza, Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki, ili yeye sasa amkaribishe Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, naye atafanya jukumu lake lililoko mbele yake. Karibu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa CCM, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa CCM, pamoja na baba yangu hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, Katibu wa Mkoa BAKWATA, Baraza la Mashekhe Mkoa, na kila mmoja aliyehudhuria kwa nafasi yake. Hakuna kitu bora katika maisha kama muda. Nafasi yangu ni kumkaribisha Al-Muhtaram Shekh Hassan Kabeke. Sasa yeye ndio atajua anafunga goli, anarudisha pasi nyuma. Falyatafadhal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama kinachotawala nchi hii ya Tanzania na mlezi wa CCM mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Bashir Ali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Mzee Anton Diallo, Mheshimiwa wetu wa mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella, Mheshimiwa Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe mkoa kwa ujumla wenu, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wazee mashuhuri wa mkoa mliohudhuria mahala hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali zilizohudhuria hapa ikiwemo Shia Ithna Ashari, Ibadhi, Saina, Masjid al-Jumaa, Taufiki, Ihsani, Jamaat Ansar Sunna, Jokusuta na zingine zote ambazo wamehudhuria mahala hapa, waheshimiwa mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, makatibu, wenye viti, maimamu wa misikiti, kamati za misikiti, jumuiya zetu mbili pendwa, JUAKITA na JUVIKIBA, na nyote mliohudhuria mahala hapa, naomba niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha sana, lakini furaha yetu tuichanganye na shukurani kwa Mola wetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo lililofanyika leo ni jambo la kihistoria, na mwenye akili timamu atapaswa kutulia kabisa, afu afikirie na aone kwamba iko siri ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Mheshimiwa Katibu Mkuu na mlezi wa chama mkoa wa Mwanza, tunasema jambo hili la kihistoria hatubahatishi. Wapo wazoefu hapa ndani ya baraza na makatibu wa CCM wamepita wengi tu, lakini sidhani kama mzee Mchoro tunakumbuka kwamba tuliwahi kutembelewa BAKWATA mkoa na katibu mkuu wa CCM.
Umesema wenyewe, sio mimi. Haijawahi kutokea. Lakini kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa sababu ungeweza kwa nafasi yako kusema nawaomba viongozi wa BAKWATA njooni ofisi ya mkuu wa mkoa, na tunakuthibitishia tungekuja. Hata ungesema njooni ofisi ya mzee Diallo tungekuja. Lakini sijui ni maumbile yako, namna ulivyolelewa, au utamaduni wako, ile akhlaki yako ambayo ni hulka ya kujishusha, ukasema hapana, nitawatembelea, nitakuja. Jambo hili naona kabisa mashehe zangu hapo wanalitafakari kwa uzito mkubwa sana, na nikwambie wanakushukuru sana kwa heshima hii uliyowapa, na ndio maana wako hapa toka saa 2:30 wako hapa kwa sababu ni jambo kubwa la kihistoria, la heshima kubwa uliotupatia. Sisi tuna wajibu wa kushukuru zaidi, kwa sababu tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuri nasa la yashkuru Allah, asiyeweza kuwashukuru wanadamu wenzi wake, basi hata Mungu ampe atakavyompa hawezi kumshukuru. Hilo lilofanya ni jambo kubwa sana. Lakini tumshukuru mkuu wa mkoa kwa hatua ya jana. Tumekuwa naye anakuja mara kwa mara hapa, tunazungumza, anaweza kutuita, anaweza akaja, lakini jana alikuja special kutoa taarifa hii ya ujio wako. Utaona jambo hili ni kubwa kiasi gani. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, na inawezekana wengine wengi hawajui, na wakati inakuja ile taarifa nikiwa na Mheshimiwa Mufti, naye amefurahi sana. Nilipomwambia kwamba ofisini kwangu kesho kuna ugeni huu, akaniambia basi fanya haraka, kikao changu nimekiahirisha, nenda kwa ajili ya jambo hili. Kwa utaona jambo hili ni la baraka zote za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya kudhihirisha furaha yetu kwako, kusema ukweli, sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho kinayo misingi na kimepangwa kikapangika. Labda kwa haraka haraka nikueleze tu kwamba, na mzee Diallo hii ujue hii, kwamba BAKWATA iko kila kijiji, BAKWATA ipo kila mtaa, BAKWATA ipo kila kata, BAKWATA ipo kila tarafa, BAKWATA ipo kila wilaya, BAKWATA ipo kila mkoa. Yaani ukitaka kujua BAKWATA ni nini, unaangalia hivyo. Na labda kwa uchache, kila msikiti kwa haraka haraka una viongozi 15. Kila unaposikia msikiti wa BAKWATA una viongozi 15. Yaani ukiwa umekamilika safu yake. Na kila ukisikia kata kwenye BAKWATA una viongozi 23. Kwa hiyo tukisema tunawaita viongozi tu wa BAKWATA mkoa mzima, mkutano mkuu wa CCM mdogo. Viongozi na sio wapenzi. Sijui wana BAKWATA wenyewe mnajua hiyo? Katibu mkuu ndio hivyo. Yaani hiyo ndio BAKWATA. Yaani nikiambia hapa mzee Diallo naita sasa viongozi wote wa BAKWATA kuanzia msikiti, kata, wilaya. Maana hapa hapatoshi. Viongozi sio wapenzi wa BAKWATA. Viongozi. Ndio maana hata leo mkuu wa mkoa akawa anauliza ule ukumbi wako utatosha ule, kwa sababu yeye anaijua hiyo. Nikamwambia tumeita wachache. Tumeita wachache, baadhi waliopo ndio watakaye kuja. Na kwa sasa kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tumeimarisha hiyo. Lengo letu ni kwenda kila kata kweli iwe na uongozi wa BAKWATA, na kila msikiti uwe na uongozi kamili wa BAKWATA. Sasa watu wenye mtandao mkubwa kwa kiwango hicho, Mufti anatuelekeza kuna kazi tatu tu za kufanya. Kazi ya kwanza, kuondoa migogoro miongoni mwetu, ndio maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Kazi ya pili, kujenga umoja miongoni mwetu, na kazi ya tatu, kujenga uchumi. Yaani haiwezekani muwe na kitu kikubwa kama hicho ambacho kina mtandao mkubwa kama huo, alafu bado muendelee kuwa mnalia tu kila siku. Haiwezekani hata kidogo. Itakuwa mna matatizo.
Na mtakuwa hamkuifuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yajtami'u ummati ala dhalal au aljamaatu rahma wal firqatu adhab. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo ndio BAKWATA. Na BAKWATA ilivyo ina mihimili miwili. Ina baraza la mashehe halafu ina halmashauri. Hawa baraza la mashehe wanafanya kazi ya taaluma, utatuzi wa migogoro, kuzuia fujo, nini kila mambo yale ya ilmu ya dawa na kadhalika. Halafu na halmashauri inashughulikia mipango, miradi, ubunifu na kadhalika. Ndiyo BAKWATA ilivyojipanga. Na nitumie nafasi hii kukupa salamu za mwenyekiti wangu wa halmashauri Alhaji Amrani Khair Batenga ambaye anatekeleza ibada ya haji mwaka huu. Wakati naongea naye asubuhi na namjulisha ujio wako, alinitaka nikupe salamu, na yeye angefurahi kuwepo katika mkusanyiko huu, lakini nikamwambia sisi tutakuwakilisha kwa sababu unatekeleza jambo kubwa la kiimani. Lakini pia nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu wa JUVIKIBA, tumejipanga JUWAKITA. Upande wa JUWAKITA tunaye mkuu wa mkoa mstaafu Mama Amina Masenza, amefiwa. Naongea naye leo asubuhi akanijulisha kwamba bado hajarudi, lakini alitamani sana naye kuwepo kuungana na wewe katika jambo hili. Kwa niseme tu sisi BAKWATA tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumekamilika. Kikao hichi utakiona kama kidogo ndani hapa, lakini watu wa sekta zote wapo. Mfano Nyamagana naona kina mama kina Bititi wako pale, Ilemela naona kina Fatuma Rusendera, Doto Mangu mkatibu wetu anashika usukani kule, JUVIKIBA wako hapa kina Bakarani. Kwa hali ni hiyo kwamba tumejipanga maeneo yote. Na kwa kujitambua kwamba sisi BAKWATA ndio wenye dhamana ya Waislamu, tukasema ni vizuri na taasisi zote ziwepo katika siku ya leo. Kwa hiyo leo utaona tuna watu wa ibada hapa. Na bahati nzuri kwa sasa ni mjumbe wetu wa baraza la mashehe. Tuna watu wa Shia Ithna Ashari. Sheikh Walid, msimama kidogo. Toa salama. Toa tena na diwani mstaafu. Toa salamu tu, hata ukitoa Kihindi kwa sababu unajua sana Kihindi, hujui Kiswahili kabisa.
Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha ala kulli shay'in hasib. Baada ya maneno hayo, nadhani najua mtakavyojibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii tunakuonyesha kwamba BAKWATA hii ambayo tunaiongoza kwa sasa ni BAKWATA inawaleta watu wote pamoja. Lakini Sheikh Hamza, toa salamu na maana maalum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee Rajab usitaki kumsimamisha na wengine. Umeona hapa tumesoma salatu ala nabii, tukapiga na dufu tukawa tunayumba. Inawezekana wapo katika sisi waliohudhuria kitu kwao kiitikadi, jambo ambalo kupoteza muda hivi, kama maana. Lakini kwa BAKWATA hii na umoja tulionao wako hapa ndani na tunaheshimiana na wanafurahika. Sasa endeleeni na jambo lenu, na sisi siku mtakuja kwenye jambo letu tutaendelea. Hii ndio BAKWATA tunayoijenga Mwanza sasa. Ni BAKWATA ya kuwaleta Waislamu pamoja, BAKWATA ya kuondoa migogoro, BAKWATA ya kuvunja makundi, BAKWATA ya kuhakikisha wote tunaelekea umoja wa kweli. Na hatukuwaacha wastaafu, hata waliozeekazeka sasa njooni, mnayo fikra kusaidia. Mfano kule kwenye JUWAKITA yuko mama yangu Fatuma Mashaka akiwa mwalimu mkuu wa sekondari, tumwambia njoo kwenye kitengo cha JUWAKITA upande wa elimu, tushauri tu. Mama toa salamu. Yumo ndani humo. Na tumeundaunda hata kamati za maendeleo na kadhalika. Lengo ni kuona kwamba tunakuwa na BAKWATA imara. Lakini sasa niseme tu kidogo kwamba BAKWATA tunatambua kazi nzuri mnayoifanya kwenye serikali, lakini kazi nzuri mnayoifanya kwenye chama. Na mimi ninachojua na ninachofahamu, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama wewe unakiongoza kama mtendaji wake, chama hichi ninavyofahamu mimi ndio chama kwa mujibu wa historia, kutoka kwenye historia yake na asili yake, ni chama hichi hichi. Hata kusema ilianza tano ndio ilitafuta uhuru na kadhalika, ndio chama hichi hichi mmetufikisha Tanzania hapa tulipofika, mmetufikisha kwenye Tanzania ya amani. Miaka 50 na kitu hatuna fujo nchini.
Miaka 50 na kitu ya uhuru wa nchi hii hakuna uvunjifu wa amani, hakuna mapigano. Sasa chama hichi kinachotawala ambacho kimewezesha, viko vyama vingi vilivyotafuta uhuru havikufanikiwa kumaintain kwenye nchi zao kwa miaka 50 na kitu. Nyie Chama cha Mapinduzi mmeweza, basi hata kwa hilo tusiwashukuru? Tunaweza tusiwashukuru kwa mengi ya maendeleo, lakini hata ile la amani, kwa sababu yuko msemaji mmoja kule kwenye Tebal Asma anasema wa rizqan jazila wasi'a mutaradima wa amna wa imana minashaubi salima bima'rufi kal ma'rufi zidna murahima. Wa rizqan jazila wasi'a, unaomba riziki nyingi, Mungu akupa riziki nyingi, lakini riziki haina maana kama hamna amna wa imana. Riziki kuwa na hela nyingi haina maana. Hata nchi iwe na miradi mikubwa mikubwa haina maana. Hiyo miradi yenyewe utaijengea wapi? Tunaenda kwenye swala ya Idi, ziko nje nchi haziswali hata swala ya Idi. Sasa hawa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi ndio waliotawala nchi hii kwa zaidi ya miaka 50 na hilo halijatokea la kuvunjika amani katika nchi. Sasa sisi hatuwezi kuacha kutambua hata hilo, tutakuwa sio viongozi wa dini. Ili tuwe viongozi wa dini barabara, lazima tuseme kweli, kulil haqa walau kana murra, sema kweli japo ya uchungu.
Sallu ala rasulillah.
Kwa amani ni jambo kubwa sana mmefanya nyinyi na mnaendelea kufanya na kusimamia, na kila mahala mkiona kunataka kutokea mko mbio kuhakikisha kwamba pale panakaa sawa sawa. Kwa tunawashukuruni sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi hiyo nzuri ambayo nyinyi mnaifanya, na Mwenyezi Mungu awabarikie. Japokuwa najua umekuja hapa kama mlezi wa mkoa wetu wa Mwanza, lakini hilo nalo hatuwezi kuacha kukwambia na tukushukuru. Tuwashukuruni kwa kazi hiyo ambayo mnaifanya. Lakini la pili ni yale makubwa ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu, na hasa kupitia serikali hii ya awamu ya 5. Serikali zote zimefanya vizuri na zimefanya mambo makubwa sana, na alhamdulillah kwa serikali hii tunayaona kwa macho yetu mazuri, mambo ambayo yanaipa heshima nchi. Kuna mtu mmoja alikuwa anihadithia, anaambia mkuu wa mkoa kama kweli kwamba nchi yetu ilikuwa iende kwenye uchumi wa wakati mwaka 2020 na ngapi sijui. Sasa imesogezwa muda kwa mazuri yale, nasikia ni karibuni tu hapa tunaingia huko. Tunaingia huko, ni yale makubwa na mazuri mnayoyafanya ambayo sisi tunayaona. Sasa tukwambie tu, katibu mkuu, mfikishie salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hizi mfikishie kwamba kuna msomi mmoja anaitwa Sheikh Muhammad al-Busiri aliyetunga Burdatul Madih, kasida ya kumsifu Bwana Mtume. Ana maneno yake amesema, anasema la ta'jaban lihusudi raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainu al-hadiq al-fahmi qad tunkiru al-aini dawa shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'mu al-ma'i min saqami. Msihangaike na hizi hasadi hasadi za watu kumchukia rais, kumsema vibaya, kufanya nini. Msihangaike. Kwa sababu gani? Si ajabu. Qad tunkiru al-aina dawa shamsi min ramadi. Mtu mwenye ugonjwa wa macho anaweza kukataa kwamba sio mchana. Au hamjaugua macho? Kuna ugonjwa unaitwa nini? Nairobi nini? Kuna ugonjwa ule wa macho ule. Ukikupata shaka hata saa 7 mchana unaweza kukataa ukasema usiku. Lakini Sheikh Muhammad al-Busiri anasema yunkiru al-famu ta'amu al-ma'i min saqami. Mgonjwa wa malaria shekhe, mpe hata juisi ya nanasi, atakwambia chungu. Au anasema uongo? Mwambie rais anataka nini? Anayoyafanya anajieleza. Shekhe, ndege 9 jambo dogo. Barabara za juu tuliziona wapi? Tulikuwa tunaziona tukaenda hija. Ukienda Maka ndio unapiga picha unawatumia watu. Leo ziko hapa. Nenda kwenye jambo linalofanyika kesho. Mimi nafuatilia sana. Mimi shehe wa mkoa lazima nisome mambo mengi na nafuatilia. Nimefuatilia, naambiwa ajira zitakazomwagika Busisi 11,000. 1,000 zitakuwa za kudumu, 10,000 za kwa watu wetu waende pale Busisi. Bilioni 700 imemwagwa pale. Jamani, tunataka nini tena? Ufunguo huu wa kanda ya ziwa unaokwenda kufunguka sasa haijapata kutokea. Itakuwa kwenda Geita unaondoka saa unayotaka, kwenda hauna kuvuka.
Kwenda Kagera kule kwa kina Nurdini. Saa yote huyo mpaka avumilia asubiri meli atavuka saa ngapi yeye na Shenu. Sasa hamna tena kusubiri. Kwa hiyo nasema mimi nachotaka kusema, hawezi kutokea mtu yoyote akikwambia kwamba una mpera wako, una mchungwa mzuri, unatoa matunda yake, unakunywa, unatengeneza juisi, halafu akaja mtu mjanja akakwambia bwana, tumepata mbegu kutoka South Africa au kutoka Dubai au kutoka Oman, mbegu ya machungwa nzuri sana. Kata huu unaotoa machungwa sasa, panda huu sasa, utatoa machungwa mazuri zaidi. Ukiwa na akili timamu unafanya hivyo? Kwa hiyo niishie hapo tu niseme kwamba mwambie rais, mwenyekiti wako wa chama na mwenyekiti wetu sote afanye kazi, na sisi kama wanadini tunaona tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya Waislamu kuna jambo najua utakuwa umeambiwa sana huko ulikopita. Naomba ulipokee kwa unyenyekevu mkubwa sana. Unajua kila dini inaweza kuwa na utaratibu wake wa kufanya mambo yake. Lakini Waislamu kwa asilimia inaweza kuwa hata 100, Sheikh Rajab, 100 au kama si inaweza kuwa 90 mpaka, yani sisi bila maji, yani Waislamu bila maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna huo Uislamu wenyewe. Waislamu bila maji hakuna huo Uislamu. Lakini hata maisha jamani, si Mungu amesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Lakini hata nyinyi watu wa siasa mmesema maji ni nini? Ni Mheshimiwa Katibu Mkuu, nasema huko kunong'oneza. Msikiti uliokuwa unalipa 100,000 mwezi juzi au mwezi jana, leo una bili ya 500,000. Inakunong'oneza. Msikiti uliokuwa unalipa 100,000 leo utatakiwa kulipa 500,000. Sikwambii, maana napozungumzia maji mimi sizungumzii Uislamu tu peke yake, nazungumzia taifa, nazungumzia jamii, hata mtu mmoja mmoja. Hata mtu mmoja mmoja aliyopata bili ya 30,000 mwezi jana leo kaletewa 90,000. Hii inakupa ishara, mapokeo hayo yanakupa ishara mlicho wenyewe. Sasa wala msilaumu jamani, msamehe kwa sababu mkutano na jumbe sio namaliza hapo hapo. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, ikiwa itakupendeza. Tunajua inawezekana ni sheria na wakati mwingine inakuwa ngumu kwa sababu unajua tatizo letu. Nilikuwa namsikiliza mbunge wa Nyamagana, mimi nampenda sana kwa namna anavyofanya kazi. Alikuwa anachambua ile, kumbe watu walikaa wenyewe, watu walikaa kwenye vikao. Haya mabadiliko watu walikubali. Na hii ndio hatari ya kutokwenda kwenye vikao jamani. Tunapoitwa twendeni, twendeni. Nilikuwa nasikia kitu kama sina hakika nacho. Lakini hata kama imepita kwenye sheria, wewe ndio unaongoza. Yaani hii serikali iliyopo ikiwa itakupendeza.
Sallu ala nabi.
Rais huyu tulionaye ni rais wa wanyonge, alafu anaheshimu sana dini. Mimi sijaona Rais Magufuli amekwenda mahala ana shughuli hajaalikwa kiongozi wa dini kuomba, na akiwa hayupo anaomba mwenyewe. Mara ngapi umeona anaomba mwenyewe? Maana yake anatambua dini. Kama huyu mzee Mongella hajatutupa viongozi wa dini, anatupa heshima ya hali ya juu kabisa, na tumuombee sana Mungu. Semeni inshallah. Mkaombe, muombe na muombe rais, semeni inshallah. Mimi naamini kama rais amekwenda jela kule katoa watu, kama rais kero zile sheria za kero zile badilisha mara moja. Hivi kweli Rais Magufuli tunayemjua, Bashir Ali tunayemfahamu, hichi kilio cha hao Waislamu hao wanaolipa 500,000 kwenye misikiti sasa hivi utakiacha hivi?
Takbir! Takbir!
Siamini hata kidogo. Najua utakwenda kufanyia kazi hata kama hukutujibu leo, kwa sababu kiongozi wakati mwingine anasema nimepokea, na unajua mambo yakishapita pita kwenye vikao, kwenye sheria na mambo yake, lazima tumpe nafasi kiongozi wetu.
Ayaone, lakini aone namna ambavyo watu wameguswa na hili, kwamba limewagusa na tumefika mahala sasa tunaomba usaidizi wako. Lakini yako mengi ambayo tumeongea kule ndani, na niwahakikisheni tumeongea vizuri sana ndani kule ndani. Nataka niwathibitishie tumeongea vizuri sana viongozi wangu ndani kule, na yako maeneo ambayo mheshimiwa hapa naamini kabisa anakwenda kuyashughulikia. Sasa ningeweza kusema moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, lakini muda si, tungependa sana kumsikiliza yeye. Tungependa kumsikiliza yeye kiongozi wetu kwa mapenzi haya makubwa aliyotuonyesha, kwa heshima hii kubwa aliyotuonyesha. Yako mambo mengi ambayo tunataka kama serikali ya Chama cha Mapinduzi yafanye. Mfano, kuna hatua nyingi ambazo tumefikia sisi za kuweka usalama na amani. Tumefikia hatua ya kutodhaniana vibaya sisi na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Sasa kuna vitu vinaweza vikafanyika baadaye vikaharibu haya mahusiano. Yako mengi tumeongea huko. Kwa hiyo mimi naombeni kwamba muamini kwamba sisi kama viongozi wenu na viongozi wakuu tumeongea kule ndani na tumeweka vizuri, lakini leo hapa mzee huyu katibu wa mkuu wa CCM amekuja kutusalimia, kaja kutujulia hali, naanza kuwa na moja mawili ya kutuambia. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tumsikilize ili tuweze kupata zile nafahati na barakati. Baada ya mimi kusema haya, kwa maelekezo niliyopewa hapa, nimeambiwa alokuja na mgeni ni mwenyekiti wa CCM Mzee Diallo. Mkuu wa mkoa yeye ni mratibu tu, wanasema kamisa. Tena yeye hakutaka hata aseme hapa, lakini nimepata message nyingi hapa, asema sasa aseme hata kidogo, hata tusalimie tu. Sasa nikasema kwa mtiririko huu sasa labda nimuombe yeye kwanza akusalimuni, afu kisha Mzee Diallo atuletee mgeni wetu aliyekuja naye ili aweze kuzungumza nasi. Na kwa kuwa nyie ni hapa ni mashehe, wajumbe wa halmashauri, kina mama wabobevu katika taasisi mbalimbali, mimi naamini tutatoka na la kuchukua na tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini kubwa zaidi, tuiombee dua sana serikali hii. Imekusudia na imedhamiria kumkomboa Mtanzania mnyonge, na imekusudia na kudhamiria kusaidia taasisi za dini. Yote ni mashahidi. Leo mahali za BAKWATA zinarudishwa, leo vitu vya taasisi vinarudishwa. Yote haya ni serikali imara ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, japokuwa ulikuwa hutaki kusema, nikusihi na nikutafadhalisha kwa heshima na taadhima, wasalimie Waislamu hawa na viongozi walioko mbele yako, ili na wewe sasa kama kabisa umlete Mzee Diallo ili akuletee mgeni. Asante sana.